Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Hopefully weekend yako imeenda fresh na tumeanza wiki mpya leo Jumatatu, Fresh Monday. Asante kama tayari umeshakwisha kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, na kama bado subscribe sasa hivi ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa ama information kila ambapo zinakuwa zinatokea na tunakuwa tunakusogezea, unakuwa mtu wa kwanza kuweza kufahamu vitu kibao ambavyo vinaendelea. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Fresh Monday leo tunaianza na watu 31 wameripotiwa kufariki huku wengine 29 wakinusurika kwenye ajali mbaya ya kuzama kwa boti iliyotokea jana jioni katika ziwa Victoria kwa upande wa Uganda. Sasa imeelezwa kuwa boti hiyo yenye uwezo wa kubeba watu 50 ilibeba watu 150, jambo ambalo lilipelekea kuzama muda mfupi baada ya kuanza safari mjini Mtapa wilayani Mukono. Shughuli za uokoaji zinaendelea mpaka sasa hivi ambako kamishna msaidizi wa polisi nchini humo anayesimamia operation hiyo Usmani Mugenyi amesema kuna uwezekano mdogo wa kuweza kupata miili ya watu ambao wako hai. Kufuatia ajali hiyo, Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametuma salamu za rambirambi na kumtaka nahodha wa boti hiyo wachukuliwe hatua za kisheria mara moja. Ambako imetokea ajali kwa upande wa Uganda katika ziwa Victoria, na imeripotiwa kwamba boti hiyo imeweza kuzama na shughuli za uokoaji bado zinaendelea. Kwa kwanza kuweza kupata taarifa ama information kupitia YouTube channel yetu. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kwenye Instagram na Twitter napatikana kwa jina moja tu la Real Boy Ever, REALBOYEVA Ever.